Allah katika aya nyingine ambayo iko wazi zaidi akasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Angalia akasemaje, waman yaf'alu dhalika faulaika humul khasirun. Enyi mlioamini, mali zenu na watoto wenu zisikushughulisheni na kumtaja Allah. Dhikrullah ni swala hapa. Allah akasema waman yaf'alu dhalika, hiyo ni fi'lu sharti, yule atakayefanya hivi akawa yeye biashara yake inamshughulisha. Kuna mtu leo ukimwambia bwana twende tukaswali, mimi watoto kodi ya nyumba sina, watoto wanakwenda shule, nadaiwa shule, hela ya gari. Lazima mtoto akienda shule apande gari, lazima. Watoto wangapi wanakwenda shule ya mguu? Yaani uache kuswali kwa sababu eti umeambiwa kuna gari ya school bus, hujalipa bado, hutaki kuswali. Lazima kwenda shule na gari. Lazima mtoto asome shule za international English medium, lazima. Sasa uanze kufanya ibada, usikii ukiambiwa baba, mimi bana watoto wangu hawana kadha. Sasa Allah anasema atakayefanya hivyo, waman yafalu dhalika faulaika humul khasirun, yoyote atakayefanya hivyo akawa anaacha ibada, anaacha kumdhukuru Mola wake, anaacha kuswali kwa sababu ya kazi, yeye ni mtu wa kufungua geti. Yaani kuna mambo mengine ni ya ajabu sana. Eti jamaa ameajiriwa sehemu kwenye, yeye ni yule wa jamaa kwenye geti pale, yaani zikiingia na kuwa anafungua bana, umepewa shilingi ngapi? Ah, 150,000. Kutwa nzima aswali, magari yanaingia yanatoka, nakosa muda, niko bize. Uko bize kwa laki na nusu? Hapa ungepewa pesa zote za benki kuu, kama una imani usingekaa pale wewe. Yaani muda wa swala Ijumaa kama leo watu wanaswali, inapita dhuhuri, inapita alasiri, inapita magharibi, isha. Ukirudi nyumbani umefika, umetoa mizigo yako, unaingia msikitini. Sasa pale swala ya dhuhuri, pale swala ya alasiri, hakuna swala design hiyo, hakuna swala hiyo, haipo. Bosi kasema nisitoe kwenye mashine yake, wacha kazi hiyo. Leo imefikia pahala watu hawana hofu. Wewe unalalamika umelogwa, akuloge nani? Kuna vitu vingine ni wewe mwenyewe kutazama mahusiano yako na Mola wako yako vipi. Haiwezekani kutwa nzima huko kiwandani unafanya kazi, uende kuswali alafu matatizo yasikuandame. Haiwezekani. Ni kwa sababu wewe wamdharau Mola wako, tena wamdharau kwa vitendo. Swala alfajiri, adhana alfajiri ikiadhiniwa ndio inakuamsha wewe kwenda kwenye shughuli zako. Usikie adhana hiyo. Allah anasema atakayefanya hivyo amepata hasara. Kwa hiyo hasara inaanzia kwa mtu ambaye ni mfanyakazi hataki kutekeleza ibada. Hasara inaanzia hapo. Hata kama umevaa suti nzuri, unajifanya wewe bosi, wazunguka kwenye kiti, kama uswali, unaacha swala kwa sababu ya kazi yako, wewe ni mtu mwenye hasara. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika adhabu ya siku ya Kiyama atawafufua na wale ruusul kuffar. Kuna watu ambao wanatajwa ni vichwa vya makafiri katika dunia hii. Wa kwanza ni Firauni. Mtu yoyote ambaye ataacha kuswali kwa sababu ya utawala, yeye ni rais, ndio mkuu wa department fulani pale, bwana yeye ni kuswali, yeye ndio mkuu pale, amekaa kwenye kiti. Siku ya Kiyama kifo unafufuliwa na Firauni, kwa sababu Firauni alikuwa yeye ameshughulishwa na kumwabudu Allah, hataki kumwabudu Allah kwa sababu ya nini? Yeye ni rais, yeye ni malaki. Ikiwa mtu ataacha kufanya ibada kwa sababu yeye amepewa sehemu apasimamie wizara, yani maana yake ni usimamizi wa aina yoyote, sio lazima iwe wizara kwa maana ya hii maana ya siku hizi. Hata ni sehemu bwana, wewe kuna bosi wako, alafu bosi wako akupa kazi wewe usimamie watu fulani, ikawa huendi kuswali kwa sababu wale watu. Siku ya Kiyama yofuliwa na Hamana. Hamana ni waziri wa Firauni. Ikiwa mtu ataacha ibada kwa sababu eti biashara, mimi nina mali, tajiri, wanaoswali watu maskini, watu wasiokuwa na shughuli. Yaani mimi nitoke hapa ni Ijumaa nikae nusu saa, nani nusu saa nishaingiza hela. Kuna watu wamefikia jeuri ya hatua hiyo, anasema yeye kwenda msikitini kwenda kuswali huo muda huo hana yeye, muda huu ni kwa ajili ya vikao za evaluation, kuangalia kampuni yake itaendelea vipi. Kuna jamaa atakutana naye sehemu kwa ajili ya kula lunch, lakini time ya swala hana. Unajua mtu ukiswali mimi Uislamu ukiuendekeza sana utakufa maskini. Yaani kuna swali sana. Ukishafikia hatua hiyo, na kama kuna mtu unamwona yuko hivyo wewe, hata kama uko nje utamuona anamiliki makampuni, Anamiliki magari, anamiliki majumba. Ndugu yangu, huyo bwana yuko kwenye maisha ya hatari. Huyu siku ya Kiyama hajakuja kufufuliwa na Qarun. Qarun alikuwa ni bilionea, tajiri, sio tajiri wewe leo, yule alikuwa bilionea. Ile sehemu hazina yake ya kufungua mlango wa kuingia kwenye kule kwenye hazina yabebwa na watu 10 walioshiba. Funguo peke yake kumejaa madhahabu kibao ndani mule. Lakini ukisoma historia, kwa sababu alikuwa ni kiburi, alikuwa ni jeuri kwa sababu ya mali yake, Allah subhanahu wa ta'ala alimdidimiza na wale waliokuwa nao katika watu ambao walikuwa wanamsaidia katika uovu wao.